Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Baada ya kimya cha muda mrefu, hatimaye siku ya leo klabu ya soka ya Simba Sports Club inayokwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara, inayokwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, siku ya leo baada ya ukimya wa muda mrefu wameweza kutangaza siku rasmi, ambapo siku hii ni kama siku ya kuzaliwa kwa Simba Sports Club, yani Simba Day kwa msimu wa mwaka 2021. Watu wengi walizoea kuiona Simba Day ikifanyika mwezi wa 8, lakini kutokana na changamoto za ligi kuchelewa kumalizika, bila kusahau kwa upande mwingine changamoto za Simba kujiandaa kuweka maandalizi kwa ajili ya msimu mpya ili waweze kufanya vizuri kama walivyoishia. Basi siku ya leo Simba wameweza kutangaza siku rasmi ya Simba Day, yani siku ambayo Simba watakwenda kuadhimisha siku yao ya kitaifa. Fahamu kupitia ukurasa wao rasmi wameweza kutangaza kwamba Simba Day kwa mwaka 2021 itaweza kufanyika Septemba 19 mwaka 2021, yani tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, ambapo tarehe hii tukio kubwa zaidi la kimichezo nchini Tanzania litakwenda kutokea. Itakuwa ni siku ya Jumapili na tukio hili litaweza kufanyika katika uwanja wa Mkapa, uwanja ambao Simba wamezoea kufanya maajabu. Tunashuhudia hata mechi nyingi zinavyochezwa Simba huwa wanafanya poa. Ifahamu tukio hili basi litafanyika katika uwanja wa Mkapa na tamasha hili litakuwa ni tamasha la 13 tangu lilipoasisiwa mwaka 2019 na uongozi wa Hassan Dalali na Mwina Kaduguda, na litarajiwa kupambwa na burudani kali kutoka kwa wasanii mbalimbali, ambapo katika msimu uliomalizika tuweza kushuhudia Simba katika Simba Day yao waliweza kumshusha Diamond Platnumz. Kwa sasa Simba wenyewe wanakuambia tamasha hili litakuwa ni la kipekee na kubwa zaidi, tamasha ambalo kwa upande wao wanaamini kwamba litakuwa ni bora na alito wahi kutokea, yani halijawahi kutokea nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu kubwa, kwa sababu tunaona kwa sasa inakamata nafasi ya 14 katika viwango vya vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo tamasha hili watalifanya kuwa special zaidi, kuwa kubwa zaidi ya matamasha ambayo wamewahi kuyafanya hapo nyuma. Lakini kwa upande mwingine Simba tunaona wameweza kusajili wachezaji wapya nje ya Tanzania, tukiongelea wachezaji kama Pape Ousmane Sakho, mchezaji kama Peter Banda, mchezaji ambaye ametokea Malawi, bila kusahau Duncan Nyoni kutokea Malawi. Ni usajili mkubwa ambao Simba Sports Club wameweza kufanya. Ukiangalia katika misimu Simba wamefanya usajili bora, basi unaweza kusema ni msimu huu, kwa sababu ukiangalia wameweza kuangalia wachezaji wale ambao wanaitwa katika timu zao za taifa, bila kusahau kwa upande mwingine wachezaji ambao ni tegemezi katika vilabu vyao. Kwa hiyo kwa upande mwingine tamasha hili wamepanga kulifanya kipekee zaidi kwa sababu ukiangalia tamasha ambalo Simba wanakwenda kusherehekea siku yao ya kuzaliwa, yani Simba Day, kwa sababu kulikuwa na taarifa zilizokuibuka kwamba Simba mwaka huu hawatofanya Simba Day, lakini ndio hivyo Simba wameweza kuwanyamazisha mdomo wale wote ambao walikuwa wakisema Simba Day haitofanyika, na kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweza kuthibitisha taarifa hizi kwa msimu wa mwaka 2021 Septemba 19, basi ndiyo siku ambayo Simba watakwenda kuweka historia katika dimba la Mkapa. Na ukiangalia ni klabu bora, kwa hiyo wanahitaji kufanya kitu cha kipekee ambacho watu wengi watapagawa kukiona siku hiyo ya tarehe 19. Kwa sasa kikosi cha Simba Sports Club kipo nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, msimu wa ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau ni msimu mpya kwa ajili ya kujiandaa na hiyo Simba Day, bila kusahau kombe lile la ngao ya jamii. Ndio hivyo Simba wenyewe wanakuambia tukutane mwezi wa 9 katika tukio kubwa, tukio ambalo litakwenda kuweka historia. Embu kama ulikuwa nasi sambamba, kwa sababu tuliweza kushuhudia Simba Day iliyopita, mshereheshaji alikuwa ni bwana Haji Sunday Manara. Tuambie kwa upande wako kukosekana kwa Haji Sunday Manara baada ya kuhamia katika klabu ya soka Yanga. Je, tukio hili litaweza kunoga kama msimu uliopita? Tuambie, na kwa upande wako unatamani kumuona nani akivaa UMC katika swala la kuwatangaza wachezaji? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.